Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na shambani. Hii ni Kumbukumbu la Torati, imesema ile nafasi ya A sura ya 28 mstari wa 3 anasema mtabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani. Hii ni sababu ya kwanza. Anapozungumza anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani. Kuna baraka nyingi ambazo mtu anakuwa nazo. Sasa hizi baraka ambazo anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani, maanake popote utakwenda utakapokanyaga wewe utakutana na baraka za Bwana. Mahali ambapo wengine wameshindwa, lakini wewe hapo Bwana atakuwa na wewe. Amen, amen. Yaani Mungu anakuwa na wewe, anakuwa na wewe hapo, hata kama sehemu ambayo watu wengine wameshindwa, lakini Mungu anakuwa na wewe hapo, mjini au shambani. Hakuna mahali ambapo ardhi itakukataa.